Ukiongea sana kwa watu tuna hisia zingine. Mheshimiwa Mwenyekiti, inashangaza sana. Ofisi ya mkurugenzi inatoa wataalamu kwenda mitaani kukusanya mapato na service levy. Mnaenda kufungia vibanda vya wauza nyanya, mnavifunga kabisa makufuli. Halafu mtu Mheshimiwa Rais anayetuma mabilioni ya fedha ili wamsaidie, hao mnaacha na fedha yao yanaondoka. Mheshimiwa Mwenyekiti, hili hebu tuliangalieni kwa mapana. Hawa wako chini kumsaidia Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa mbunge kazi aliyofanya ni kubwa sana. Anatuletea miradi hii, wasimamizi huku wana yani sio.
Kutokana na service levy ndiyo kinga ya maendeleo ya halmashauri, na sisi mwenyekiti tunategemea hizo fedha za service levy tuelekeze kwenye miradi, kujenga shule, kufanya mambo mbalimbali, ukarabati wa madarasa na vitu vingine. TARURA tangu mimi nimekuwa diwani, leo ni mwaka wa 4, lakini kwa rekodi zinazoonekana kutoka nyuma, wakandarasi wengi wanaofanya kazi kwenye jimbo la Sengerema hawalipi service levy, lakini miongozo ya serikali iko wazi.
Baraza la madiwani la halmashauri ya wilaya ya Sengerema mkoani Mwanza limelalamikia baadhi ya wakandarasi wanaopewa zabuni za miradi ya ujenzi wa barabara kukwepa kutoa tozo za huduma service levy zinazotozwa na halmashauri licha ya kulipwa fedha za kutekeleza miradi hiyo. Malalamiko hayo yametolewa na madiwani wa baraza hilo katika kikao cha baraza la madiwani cha kujadili robo ya nne ya mwaka wa fedha 2023/24, ambapo wamehoji juu ya kadhia ya wakandarasi walioaminiwa na kupewa zabuni za ujenzi wa miradi hususan miradi ya barabara kushindwa kutoa tozo hiyo. Katika kikao hiki madiwani wanatupia jicho kwa wakala wa barabara za mijini na vijijini TARURA ambao ni wasimamizi wa miradi na bila shaka ndio wanaopitisha malipo kwa mkandarasi.
Kabla ya kuidhinishiwa malipo, mkandarasi anatakiwa au amelipa service levy kwenye halmashauri. Sasa tunashindwa kuelewa kwamba TARURA halmashauri ya Sengerema wao ni nchi gani, au wana katiba ipi, au wana principles zingine zipi? Kwa sababu Mheshimiwa Rais ameongeza bajeti ya TARURA, fedha zimeongezwa ni nyingi, barabara nyingi tumepata. Mheshimiwa mbunge hapa ameleta barabara nyingi sana. Tunashangaa sana mwenyekiti, na hili tuelewe kabisa. Tunaomba sasa hivi iundwe kamati ya madiwani na itupe majibu ndani ya wiki moja. Waheshimiwa madiwani, tumechoka.
Meneja anatambua kwamba lazima mkandarasi alipe hiyo service levy. Atamlipaje bila sisi kutuachia service levy yetu? Mimi naona kwamba sisi kama madiwani, yaweza kuwa hawa mameneja wanakuwa na mazoea na halmashauri yetu, wanakuwa kabisa na mazoea na halmashauri yetu kwamba sisi madiwani hatuna uwezo wowote wa kuweza kuwafanya hao mameneja hata kazi zao za kuweza kuwasimamia hawa wakandarasi. Kwanza kazi zinazofanyika hazina ubora, lakini la pili unadharau mpaka service levy ambayo inatuweka sisi madiwani hapa na kujadili mambo mengine. Je, yeye halipwi mshahara? Mimi naona kwamba Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi madiwani tufike hatua meneja huyu aidha hatoshi.
Sisi nadhani mtu anayeweza kusimamia masuala haya ni meneja wa TARURA, kwa sababu wao ndio wanaomwandalia na malipo. Kwa nini yeye asikumbuke service levy ya halmashauri anayoishi?
Baada ya malalamiko hayo, TARURA nao walifunguka.
Service levy inalipwa na mkandarasi, na mkandarasi analipa service levy kwa fedha ambazo analipwa kwa kazi anazofanya ndani ya wilaya. Jukumu la TARURA ni kutoa ushirikiano kwa mkurugenzi ili mkurugenzi aweze kupata service levy kutoka kwa mkandarasi. Mkandarasi ametuomba ushirikiano na tumempa ushirikiano, na mkurugenzi ametuomba ushirikiano na ametuandikia barua kadhaa na tumempa ushirikiano kwa 100%. Kwa maana kwamba barua za mkurugenzi ukizisoma zinaomba majina ya wakandarasi wanaofanya kazi katika halmashauri ya wilaya Sengerema, gharama za miradi wanayotekeleza na ufafanuzi wa fedha ambazo Wamelipwa hao wakandarasi ili nao walipe service levy. Baada ya mkurugenzi kupata gharama hizo, anatakiwa sasa awaandikie invoice wale wakandarasi ili walipe kadri ya fedha ambazo wamepokea.
Kuna taarifa, na hii ni taasisi ya serikali. Kama
Mara baada ya mvutano huo, baraza la madiwani halikuwa na budi kudhamiria kuunda kamati itakayofuatilia swala hilo na kutoa siku 7 kwa makampuni na wakandarasi wanaodaiwa tozo hiyo kujitokeza wenyewe kulipa bila kushurutishwa.
nitaunda kamati hapo ya kufuatia hiyo nani service levy. Service levy. Kwa hiyo manager, sisi tumekupa siku 7. Yaani sasa hapa yani nitoe tu yani maelekezo kwa taasisi zote ambazo zinadaiwa service levy.
Na mimi niwemo kwenye hiyo kamati, tutawapeleka mahakamani.
Tunawapa siku 7 mkurugenzi. Kama watakuwa hawajatekeleza, tutaitisha baraza la dharura na kutoa maazimio ya baraza letu la halmashauri. Kwa hiyo kabla sijafunga nitatangaza hiyo kamati.
Imebainishwa mpaka sasa halmashauri ya wilaya ya Sengerema inadai tozo za huduma kwa wakandarasi waliopewa zabuni za ujenzi wa miradi mbalimbali zaidi ya milioni 800. Elia Jackson Lupembe, News Update Media, Mwanza.